Mheshimiwa Waziri, wageni waalikwa na wahitimu, mabibi na mabwana, kufuatia mafunzo waliopata marubani wetu sanjari na leseni na vitabu, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania pamoja na marubani wake watanufaika kwa kiwango kikubwa, kwa maana sasa marubani hawa watatambulika na mamlaka za usafiri wa anga, yani Civil Aviation Authorities, ambapo kutambuliwa na mamlaka hiyo kutawafanya waweze kutumia ujuzi wao ndani na nje ya jeshi, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo utaalamu wao ulikuwa unatumika ndani ya jeshi peke yake. Kama tunavyofahamu, serikali kupitia kampuni ya ndege za Tanzania imeagiza ndege za kutosha na imekuwa ikiwatumia marubani kutoka jeshini, na hao watakuwa ni rasilimali pia itakayosaidia kurusha na kuendesha ndege hizo. Aidha, mafunzo haya yamewajengea uwezo zaidi wa kutekeleza majukumu yao ya urubani katika mazingira tofauti tofauti zaidi ya ilivyokuwa hapo awali. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, nikiri kwamba mafunzo ya urubani hugharimu fedha nyingi, na kama ambavyo kaimu mkuu wa kamandi ya wanaanga alivyotupa brifu kabla hatujafika hapa, fedha ni nyingi ikilinganishwa na mafunzo mengine ndani ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Vivyo hivyo, mafunzo haya yamegharimu fedha nyingi, na ambapo tunarudia tena kukushukuru kwa kuweza kutusaidia kufanikisha mafunzo haya, kwa sababu sehemu kubwa ya fedha zimetoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Kwa niaba ya Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, naomba utufikishie salamu na shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kutuwezesha kufanya mafunzo haya. Na kwa namna ya pekee kabisa naomba kutumia fursa hii kushukuru uongozi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa chini ya uongozi wako wewe Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax kwa uongozi thabiti na kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanafanyika bila kujali changamoto mbalimbali zinazoikabili wizara yetu. Mheshimiwa Waziri, nazidi kurudi ya tena kukushukuru sana. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba mafunzo haya ni gharama kubwa, kwa kutambua hilo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaahidi kuwatunza na kuwaendeleza marubani hao kwa kadiri ya mahitaji ya taaluma yao pamoja na vigezo vinavyostahili kuzingatiwa ili wabaki katika ubora wao, ikizingatiwa kwamba mafunzo haya bado hayafanyiki hapa nchini. Lakini kama tulivyoongea mbele ya safari, tutafikiria kuagiza hata simulator ili basi mafunzo haya yaweze kufanyika hapa nchini. Aidha, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tunaiomba Wizara ya Ulinzi na JKT kuendelea kutafuta nafasi za mafunzo ya aina hii nje ya nchi, pamoja na kuwawezesha wanajeshi wetu kufanya mafunzo hayo ili kuwa na idadi ya kutosha marubani wenye vigezo vinavyotambulika na mamlaka za usafiri wa anga. Kwa wahitimu, naomba niseme yafuatayo. Naomba nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza ninyi kwa kushiriki, na sio kushiriki tu, kwa kuhitimu mafunzo hayo ambayo yafanya leo mtunukiwe leseni na logbooks. Rai yangu kwenu, mkazingatie mafunzo mliyopata na matunda ya mafunzo haya yakalinufaisha jeshi letu na taifa letu kwa ujumla wake. Ni imani ya Afande Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwamba maarifa na utaalamu mlioupata mtatumia kutekeleza majukumu yenu kwa weledi ili kuliletea heshima na sifa jeshi letu na taifa letu la Tanzania kwa ujumla wake.